Poromoka. Wewe mshukuru Mungu. Maana inasema hivi, ile mimba ya miezi 6 iliyoporomoka haikuwa na jina, haikupewa jina, haikuishi, haijulikani. Ina thamani kuliko mlevi, ina thamani kuliko mzinzi, ina thamani kuliko wafuga majini, ina thamani kuliko wachawi walioishi miaka 70, na yeye ni waziri, na yeye ana mali, na yeye wanamwita profesa. Hey. Wanawake mnajua kamimba kakiporomoka, kale kalikoporomoka kako na Yesu.
Amen.
Imagine that, ya kwamba vile ulivyo, kumbe kama huna Yesu. Yaani hapa sasa hivi wewe ungesema kumbe bora tu nimeingia tumboni mama yangu afu nikaenda zangu tena kwa Yesu. Maana huyo aliishi mbinguni akaja duniani, alafu Biblia inasema Yesu akasema wewe sio duniani, jirudie, wewe sio wa duniani, jirudie. Oh, haleluya.
Amina.
Nilitaka tu ingie kwenye tumbo la yule mwanamke wajue ya kwamba na yeye tumbo lake linaweza likabeba mimba, lakini wewe sio mtoto wa kwanza. Wewe unapita. Sasa weka vikuku mguuni, vaa suruali zilizotobolewa hapa na hapa, mwanamke zero. Oh, haleluya.
Amen.
Kifo kililetwa na dhambi. Mtenda dhambi ni mtu aliyekufa mbele za Yesu Kristo. Kama unatenda dhambi, hata kama una miaka 40, haujaishi, haujapata kuishi. Oh, haleluya.
Amen.
Kwa hivyo dada Victoria, hey, wala hata huyu umempa jina, na leo tunaitwa Sabela. Tunasema Sabela, si kweli?
Ndio.
Hebu endelea hapo kamstari kanakofuata. Biblia inasemaje?
Yaani hiyo huja katika ubatili.
Endelea.
Na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza. Tena haikuliona jua wala kulifahamu.
Yaani mimba iliyoporomoka haina jina, si ndio? Haikuona jua wala haifahamu, alafu iko kwa Yesu. Wewe umeishi boko miaka 30 alafu unaenda jehanamu, unakubali?
Hallelujah.
Kwa nini usiache nyumba ndogo? Kwa nini msiwakatae wale wanaosema kuoa wake wawili si dhambi, nao wamekwisha kuhukumiwa? Kwa nini msiwakatae wale wanaosema ukinywa bila kulewa sio dhambi, nao wamekwisha kuhukumiwa? Kwa nini? Kwa nini ujiue mwenyewe? Oh, haleluya. Waweza kuketi. Unajua shetani ana akili, ana hekima, ana ufahamu kuliko mtu yeyote yule aliyepata kuzaliwa isipokuwa Yesu. Maana Yesu ni Mungu. Wapo wanaokataa sio Mungu. Siku moja watamkuta amekalia kiti, naye ndiyo jaji. Anasema mlisema sio mwana wa Mungu, mlisema mimi sio njia, kweli na uzima. Leo ninakalia kiti jehanamu. Mfuate Yesu, acha dhambi. Shetani ana ufahamu mkubwa. Si mnaona hao watu wanaojiita celebrities, they think they are superstars. Huwezi kuwa superstar mbele ya Yesu ukajichora matatu mwili mzima. Wewe ni superstar wa magengeni tu. Kwa sababu watu hawajawahi kwenda kuzimu, hawajui ya kwamba ni majini na mapepo ndio anachora vile. Nani anataka nimpeleke? I can go. Wanaenda kwa uchawi, naenda kwa damu ya Yesu na jina la Yesu. Nikakuonyeshe mmoja tu. Taacha kujichora hayo. Hao wamekwisha weka maagano. Usidhani wamefanikiwa. They are zero, nothing. Analeta mitindo shetani ya kuunganisha na kuzimu. Kila fashion unayoiona imeasisiwa kuzimu. Biblia inasema katika Yohana 12:31 yeye ni mkuu wa dunia hii. Inasema katika Wakorintho wa kwanza 4:4 yeye ni Mungu wa dunia hii, anawapofusha wanadamu. Ninaona wengine pia wana nywele nzuri zaidi ya zile walizozaliwa nazo. Hebu Sijui kama utaenda nazo mbinguni. Biblia inasema wengi watatamani kuingia katika ufalme wa mbinguni lakini hawataweza. Yaani kuna mmoja atazuiliwa tu na nywele ambazo hakuzaliwa nazo. Ndio zitamzuia. Atasema sikunywa pombe, ndio. Atasema mimi sikuzini, ndio. Mimi nilikuwa sifugi majini Yesu, ndio. Mimi nilikuwa sisemi uongo, ndio. Nilikuwa natunza yatima, ndio. Nilikuwa natoa sadaka, ndio. Alafu unaona video inakuja, yule ni nani? Yesu alisema na mimi sikuumba mtu kama yule. Atakukataa, utakataliwa. Amini nakwambia. Sema sikukumba, sikujui. Wewe kama unataka uishi katikati ya watu wenye nywele kama ulizoweka, nenda India, si wapo? Kama unataka uwaone watu ambao hawana nyusi, nenda Scandinavian countries. Mungu aliumba kila kitu. Kama unataka uwaone watu ambao nywele zao ni za ile rangi ya gold uliyoweka, nenda Japan. Mungu aliumba kila kitu. Kama unataka waone watoto wenye miaka 3 mabinti kama Sabela, nywele zinafika huku, nenda Ethiopia. Sasa Mungu alikuweka ukazaliwa Njombe, ukazaliwa Bukoba na uto tunywele twako. Akituangalia na ndoto na tuzuri, wewe unatuharibu. Biblia inasemaje katika Warumi 9:20? Haleluya. Mimi nasema na nyie, Sabela yuko kwa Yesu. Hivi ananisubiri, anasema mchungaji vipi? Sijamaliza kazi Sabela, sijamaliza. Sijamaliza. Yesu amenipa miaka mingi ya 20 ya Injili. Warumi 9:20. Oh, haleluya. Na wapo watu wanaosema hakuna kuokoka. Nani alikwambia? Wapo watu wanaosema oh, Mungu anajua kama ameenda mbinguni ama la. Sikiliza, kama haujui ukifa leo utakwenda mbinguni, wewe ni mtenda dhambi. Maana Biblia inasema Roho wa Kristo hushuhudia ndani yetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Sasa kama Roho wa Kristo asemi ndani yako, ukishakufa hivyo. Malizia tu kuuza nani bajia huko Dovya, malizia kuuza vitenge Kariakoo, sijui una duka kubwa, but ni leo ujitahidi kuisikia sauti yako ikisema wewe ni mwana wa Mungu. Warumi 9:20.
Neno la Mungu linasema, la sivyo, e binadamu,
La, wewe mdengereko, wewe muha wae.
Wewe u nani umujibuye Mungu?
Wewe muha unani? Wewe unani? Mchaga, Mpale unayemjibu Mungu anamwambia nini Mungu?
Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi?
Yaani hebu fikiria kama mfinyanzi anafinyanga vyungu, chungu kinaweza kutamka, kwa nini mimi umenifinyanga hivi? Kwa hivyo wale wote ambao wanabadilisha chochote kile katika miili yao ni kama wanamwambia Mungu ulikosea. Yaani hapo umekwisha, finito. Leo geuka, maana amenituma na mimi ni kuhani wa Bwana, ninasimama mbele za Yesu Kristo nikisema asamehewe huyu dada, hakujua amesikia Injili. Leo anakuja aishi milele na wewe. Oh, maombi yangu yatasikiwa na utaacha hayo unayofanya. Oh, haleluya.
Amina.
Kama unataka watu wakuone wewe ni mzuri, mpende kwanza Yesu, kwa sababu hakuna mzuri kuliko Yesu. Yaani ukimwamini Yesu, hiyo sura yako, hata kama wewe ni mweusi unafanana na nini, ukikutana kama ni binti, ukutana na wanaume wataona sura inang'aa. Hapo umejipaka mafuta ya samli. Unajua mafuta ya samli wewe? Wanakuona unang'aa. Lakini fanya ambayo unataka dunia ifanye. Unakutana na wanaume wanaona kama ndio kwanza unalia. Oh, haleluya.
Amina.
Mimi ninasema haya ili mpate kupona. Wapo wahubiri wengi, wengine ni maaskofu kama mimi. Oh, ninamshukuru Mungu aliyeniokoa, akanifundisha neno lake, akanionyesha dunia. Kwa hiyo naweza kusema walete, oh, haleluya, tu nihubiri neno la Bwana. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Na Biblia inasema yeyote atakayelipotoa neno la Mungu, Ufunuo 22:19, amekwisha hukumiwa.
Ukibadili hata kidogo, usihangaike jamani. Hatuendi mbinguni kwa fedha, kwa elimu, kwa umaarufu. Hebu fikiria miaka 100 kati ya umilele si kitu. Ukiishi miaka 100 ukapoteza umilele, miaka 100 is nothing. Ni asilimia ngapi ya umilele? Kwa sababu umilele hauna idadi. Kwa nini ukose umilele? Why? Kwa nini? Haleluya.
Amina.
Amina.
Amen.
Ninaomba acha dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi inaua. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na Biblia inasema katika Waebrania 9:27, mwanadamu amepewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Hukumu. Na hiyo hukumu huja hivi, ngoja nikwambie, siku utakapokufa utanikumbuka. Haya maneno utayakumbuka. Yaani nikisema hivi hakika utakumbuka. Na utaniona hivi hivi na hii suti na hii shati la zambarau. Na tutakutana kama utaenda mbinguni, utasema hey, umekuja, nilikuona na ulisema kweli. How it happens. Mtu kabla roho yake haijaacha mwili, kinachotangulia ni macho. Macho yanayoona dunia yanaondolewa. Sasa unaona ulimwengu wa roho. Kwa hivyo madaktari wanapima, wanasema joto bado iko sawa, anapumua, anapumua, sijui pulse rates, okay, still fine, we can do something. And yes professor, you can do something. Hey, only Jesus can do something. Oh, hallelujah. Kwa hiyo yakiondolewa haya yanayoona, wale wanaotembea tembea hivi, yakiondolewa, unaona kule unakokwenda. Ndio maana wengine wanasema sitaki. Wewe unamuuguza mgonjwa amelala, unasema sitaki. Mnamwona huyo, si ndio? Si mbona hatumuoni? Macho ya dunia hii amefanyaje? Yameondoka. Pale anaona malaika wa shetani wa kuzimu, malaika wa giza. Alafu anaona na wale wacheza singeli wa boko wanacheza karibu, karibu. Ha? Anasema kumbe zile ngoma za mtambani ni za kuzimu. Sitaki narudi wapi? Sitaki najiondoa, hana nguvu. Sitaki namkiri Yesu, anasema muda umepita. Sitaki wanakuambia anza tucheze cheze ukiwa hapa hapa kwanza. Tucheze cheze. Wacheza tu. Halafu wakiisha mchukua tayari, daktari akija akipima pulse rates, zilikuwa 50 wakati ule, 10, 5, 2, nasikia vile vya tu nge nge nge, basi ndio umekwenda hivi. Oh, lakini wakati Sabela roho yake inaacha mwili, oh, alimuona amiri wa majeshi Bwana, alimuona malaika, aliona mwanga, aliona nuru. Oh, akamwambia rudi nyumbani, rudi nyumbani, dunia ina shida, duniani kuna korona, hawaogopi dhambi, wanaogopa korona. Sabela njoo, Sabela karibu, rudi nyumbani. Oh, na alipoona hey, unajua anasema alikuwa anakuambia Victoria, sema mama, mama, kwa heri nakwenda. Unalia, hey, unalia. Mimi siwezi kurudi Kasulu. No, never Kigoma. Akasema ninakushukuru, miaka 3 was enough. Ninakushukuru Bwana. Oh, ninatamani ya kwamba siku moja wakati ule roho yako inaacha mwili, utaiona njia ya uzima wa milele na malaika wakishangilia mbinguni. Oh, tafuta kuandikwa jina lako katika kitabu cha uzima. Ni leo majina yetu yameandikwa. Mimi wanawaambia kanisani kwangu, mila kwangu limo na nyumba yangu nitakayoishi naijua. Sasa utanizuia kwa shilingi ngapi? Hata unipe Tanzania yote, hata unipe dunia yote, haina thamani hata ya ile nyumba moja ya Eliasaph Mattayo. Haina. Wafilipi 4. Tutakwenda kumaliza. Wafilipi 4:3. Oh, haleluya.
Amina.
Wewe unataka nini mwanamke? Unataka nini?
Mara mwanaume atakaye kulipia kodi ya nyumba, mara mwingine atakaye kuwa nakupa fedha za vipodozi, mara mwingine. Wa nini wote hao wanakuua? Yeye wanaume, muulizeni Sulemani, 1000 hawakumtosha. Yaani wake kabisa wale walioandikwa. Mia ngapi? 700. Alafu 300. Yaani kama anaingia nyumba moja moja ni miaka miwili na zaidi. Si kweli? Miaka 3, yani akiingia hapa inapita miaka 3. Huyu mwanaume anasema sijui ameenda wapi. Miaka 3. Akirudi anamsema ni wewe ndio mume wangu mwingine. Akasema ujinga. Wafilipi 4:3 inasemaje?
Neno la Mungu linasema, naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao,
Biblia inasema, ndio wanawake hawa
kwa maana waliishindania Injili pamoja nami,
ishindanie Injili, ishindanie Injili.
na Clement naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami,
Na Clement naye, wale wengine waliofanya kazi ya Mungu pamoja na mimi Paulo,
ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima.
listen to this, ambao majina yao yako katika kitabu cha uzima. Yaani Paulo anayajua. Najua ukiwa mtumishi wa Mungu, ile kanisa lako waumini 300, angalia waliko kwenye kitabu cha uzima 32. Fanya kazi baba, fanya kazi baba. Paulo anaandika anasema, na wale niliotenda kazi pamoja nao ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Lazima jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima, ukiwa hai, ukiwa Nyakasangwe, ukiwa Boko, ukiwa Nyakitonto, ukiwa Kasulu, ukiwa Mwanjelwa, ukiwa Peramiho, ukiwa Bukoba, vinginevyo umepotea. Oh, haleluya. Wanadamu wanabadili jinsia, wanaume wanatoga masikio. Hao wote hawatauona uzima wa milele. Wanaocheza muziki wa kizazi kipya hawatauona uzima wa milele. Wala wote mnaowaona mashuhuri, nasema kwa majina yao, wasipomwamini Yesu Kristo, they are finished. Hawataingia katika uzima wa milele. Huo ndio ukweli. Mungu ataihukumu dhambi. Acha dhambi. Ambao kwa dini zao hawataki kuifuata Biblia, wanataka kufuata vitabu yao, wamekwisha hukumiwa. Na ndugu zangu, utajua ukiwa kuzimu. Tajiri alijua alipokuwa kuzimu. Utajifahamu kwamba ni mimi Gideon Nyarukalange hivi hivi, na utakuwa unajishangaa, ni mimi kweli nilikuwa profesa, ni mimi niko hapa, how did I come here? Oh, utajuta baada ya hukumu. Sio kwamba Yesu atakaporudi, ukishaenda kuzimu ni kama vile mahabusu amepelekwa Segerea, ni sawa na mfungwa tu. Miaka 3 huko mahabusu, unapigwa, unafanywa hivi, unateswa. Ukisha kufa na dhambi ni mateso right away, kwa sababu tayari hauna nafasi ya kufanyaje, ya kutubu. Oh, haleluya. Na wale wanaologa watu, huyu mtoto nilimwangalia, walimpitisha pale jioni ile, nikasema mlikuwa kwenye ibada? Hapana, ndio tumefika. Dada Sabela kwa imani yake anasema nilipita mchungaji, umuombee kabla hatujaenda hospitali kesho. Nikamwona jinsi alivyo, machozi akataka kunitoka, lakini nikasema sasa Victoria atakosa amani. Nikasikia hasira sana, nikasema sijui niwafuate huko huko Kigoma, sijui niwafuate. Sema wapigwe,
Apigwe!
hawawezi hata wao kujiongezea umri. Na wewe unaotesa watu hapa, unawafanya wewe maskini, unawawangia, na wewe chochote hauna cha kuonyesha. Badilika leo. Wewe mtoto anakuwa na ugonjwa kama miaka 3. No, no, no. Ni matendo ya wanadamu. Lakini sikiliza nikwambie, maombi yangu hayazuiliwi huko aliko moto. Yaani ameenda mbinguni, sasa mimi nitasimama kuwapiga, watapigwa. Maana siku ile ulinisikia tu niomba kidogo afu kaondoka, lakini moyo wangu ulikuwa wa vita, maana nilijua Awabariki sana. Wanawake, msijisumbue. Mnaovaa suruali hamtakwenda mbinguni. Msijisumbue. Wanaume, wanaume, Kesho tuamke sote tumevaa sketi.
Hey.
Unajua mambo mengine huhitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Kama ukienda posta mpya, kati ya wanawake watano, watatu wamevaa suruali. Hebu tujaribu, mzee, amka uvae sketi. Uone kama binti yako atasema, oh, dunia imekwisha. Oh! No. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Hebu nyosha mkono wako namna hii, tamka maneno haya, sema: Baba Mungu, ninakushukuru kwa kuniumba ulivyoniumba.
Baba Mungu, ninakushukuru kwa kuniumba ulivyoniumba, uliniumba niishi duniani na kisha niishi na wewe Yesu milele na milele.
Uliniumba niishi duniani na kisha niishi na wewe Yesu milele na milele. Ninakuomba, weka ndani yangu nguvu ya kuishinda dhambi.
Nakuomba, weka ndani yangu ya kuishinda dhambi.
Siwezi peke yangu, mwili huu wa nyama, mwili huu wa udongo unanidanganya.
Siwezi peke yangu, mwili huu wa nyama, mwili huu wa udongo unanidanganya.
Niwezeshe kuishinda dhambi, kuishinda dunia.
Niwezeshe kuishinda dhambi, kuishinda dunia.
Niko tayari Bwana, uniokoe katika jina la Yesu, Amen.
Niko tayari Bwana, uniokoe katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Naweza kuketi. Mtumishi wa Mungu Edson,